Hii ni Sauti ya Mtunzi. Kizuri ni kizuri, lakini chenye ubora ni bora zaidi. Ukipewa vitu viwili, kimoja kizuri, kimoja bora, achana na kizuri, chukua kilicho bora, hicho ndio bora zaidi. Naitwa Majid Mswahili, hii ni Sauti ya Mtunzi. Tunazungumza na Amiri Kaluta Amri Abeid akizungumza hapa kuhusu maisha, nyendo, safari, panda na shuka za marehemu baba yake. Na kama we ni mtafiti wa ushairi ama unasoma kuhusu fani hizi za ushairi, kama hujasoma sheria za kutunga mashairi na diwani ya Amri, tafakari mpya, utakuwa hujasoma vizuri kuhusu kazi za ushairi. Waulize watafiti, watakwambia haya ninayozungumza. Bwana, tuzungumze. Mzee alikuwa msomi wa namna yake.
Ndio, ndio,
Kuwa meya katika umri wake ilikuwa sio jambo dogo. Unajua Dar es Salaam ilikuwa ni mji wa jiji la wajanja wajanja.
ndio,
Wakati huo katika magazeti ya miaka hii ya mwanzoni inataja Dar es Salaam kuwa ni jiji la skendo monga.
ndio, ndio,
Lakini anakuja Kaluta, anatoka Ujiji, anakuja kuwa meya wakati Wazaramo wako hapa hapa. Ilikuwa si jambo la kuchukulia kawaida.
ndio,
Yaani kuna namna fulani ambayo alizidi wenzie mbele zaidi katika kutafakari na maarifa.
ndio, ndio,
Sio kazi rahisi kutoka Ujiji uje kupewa umea hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo najua ni mtu alikuwa ni mtu wa namna yake.
ndio, ndio,
Hebu tuangalie kama kuna mahala kuna rejea ya nyendo zake, safari, kama mmepata kuona namna alivyosafiri, maisha yake alipopita, kama zimehifadhiwa hizo kumbukumbu tujue amepita wapi, alisafiri wapi na kadhalika. Kitu kama hicho mliwahi kukipata familia?
ndio, Mr. Bwana Majid. Ila tu nikumbushe jambo moja. Kwa kweli na yeye mwenyewe maelezo yake, siri ya mafanikio yake anasema ni kwa dua na vilio.
Ndio.
Yeye alikuwa mcha Mungu na mambo mengi sana ambayo anaona kwamba kwake ni mafanikio ni kutokana na kuwa kwake mcha Mungu na kumwomba sana Mwenyezi Mungu na kufuata sana sheria za Mwenyezi Mungu, kiasi cha kwamba anakuwa hana muda.
Ndio.
Kwa mfano pale Tabora anasema kwamba wakati wenzake wanaenda kwenye disco, yeye alikuwa haendi kwenye disco.
Ndio.
Wanaenda kufanya nani huko, yeye alikuwa haendi, alikuwa anabaki shuleni. Na siku moja tulikuwa tunamzika mzee mmoja wa Kigoma anaitwa Kazema. Kuna mzee mwingine akafahamishwa kwamba huyu ni kijana, yani mimi ni kijana wa Sheikh Amri Abeid. Alipokuja akaniambia, wewe ni kijana wa Sheikh Amri Abeid? Nikamwambia ndio. Akaanza kulia.
Da.
Anasema, bwana, baba yako sisi tunakwenda kuzunguka huku kucheza na nini, tunamkuta yeye ameshafua nguo zetu zote na kuzipiga pasi na viatu amevipiga brush, yuko ndani na tunamkuta anasoma.
Du.
Na kwa hiyo ile hali ya kuwa mcha Mungu na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu inakufanya wewe sasa usiwe na muda wa kwenda kufanya mambo mengine, bali kazi yako iwe kusoma tu na kufanya mambo ambayo.
Bwana.
Kwa hiyo katika muda mchache aliweza kuwa na elimu nyingi na maarifa mengi na hekima nyingi, kutokana na kwamba muda mwingi alikuwa yeye, umesema muda wote alikuwa anatumia kwa ajili ya kusoma tu.
Ndio.
Na yeye mwenyewe anasema pale Ujiji vitabu vyote alivisoma vilivyokuwa Ujiji kwa wakati ule.
Ndio.
Na hata alipokuja hapa Dar es Salaam tayari alikuwa ana elimu kubwa. Na vile vile alikuwa anajua Kiarabu, anajua Kiurdu, alikuwa anajifunza sasa nacho kitabu chake ambacho alikuwa anajifunzia Kifaransa na Kijerumani na Kispaniola.
Ndio.
Hicho kitabu bado ninacho, nakitunza. Na alikuwa anajua Kiingereza kwa umahiri wa hali ya juu, na lugha ya Kiswahili vile vile alikuwa anaifahamu kwa lugha, kwa hali
Ndio. Ni mtu ambaye alipenda kujifunza sana.
sio kupenda kujifunza, alipenda uchamungu.
Aha.
Na unapokuwa sasa unafuata mambo ya uchamungu, unakuwa sasa hauna sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa kujifunza, na ile kujifunza kwenyewe inakuwa ni sehemu ya ibada.
Ndio. Ndio.
Nasikia sana. Kwa hiyo yeye alikuwa amejikita zaidi katika hayo mambo, na kwa hiyo akawa wenzake wanamuona tofauti na wengine walivyo, na ndio maana ilikuwa rahisi sana kina Gonga kumpendekeza yeye kwamba awe diwani wao pale Kariakoo. Na yeye wakati ule anajua Kiingereza vizuri sana, anajua Kiurdu, anajua Kiarabu. Na hata walipokuja wale wakaguzi wa Umoja wa Mataifa kuangalia kama kweli Tanzania inaweza kajitawala, Mwalimu Nyerere alimpeleka Sheikh Amri Abeid katika yale majadiliano na wale waheshimiwa kutoka UNO ambao walikuja kufanya utafiti huo, na alikuwemo mle mtu mmoja anajua Kiarabu, Mwingine anajua Kiingereza na mwingine anajua Kihindi.
Kwenye mazungumzo. Ndio.
Na wote wale alikuwa anazungumza nao katika lugha zao bila ile kubabaika, sio kimatata matata.